On the beats.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, leo ikiwa ni siku nyingine mpya kabisa, siku ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuiona leo, ikiwa ni weekend time, lakini weekend yenye vitu vyote, uchungu na utamu ndani yake. Leo ikiwa ni siku yenye uchungu mzito kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wao wameondokewa na wapendwa wao katika ajali ambayo imejitokeza siku ya juzi, ajali ya gari aina ya lori, magari fulani vya mawe yanatumika zaidi kubeba mafuta na kuyasafirisha kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine, ambalo lilipinduka katikati mwa mji wa Morogoro, mji kasoro bahari kama ambavyo imekuwa ikifahamika zaidi. Lakini pia pembezoni mwa hiyo barabara likawa limeamwaga mafuta ambayo yalikuwa yamebebwa aina ya petroli, kwa mjibu wa taarifa ambazo tulizipata na ambazo pia ulibahatika kuzisikia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa leo ni siku ambayo ndugu jamaa na marafiki wameongezewa wakati wa kuweza kuendelea kukagua miili ya ndugu zao kwa kutumia vipimo vya kisasa zaidi, vipimo vya tunavitaga DNA. Na HAS_BILLION inakusogezea story kamili kwa namna ambavyo hali inaendelea, namna ambavyo pia ndugu jamaa na marafiki wamefika, namna mipango ya mazishi ambavyo itaendelea. So hapa hapa ndani ya HBTV, kazi yangu mimi itakuwa ni kusogezea hii habari uweze kuifahamu kwa undani zaidi. Unachotakiwa ukifanya kama ndo kwanza kabisa umetutembelea hapa, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe and HAS_BILLION, na isogeza story kamili kwa kina zaidi. So endelea kutune in na naomba twende tukafanye hili kisha tuungane pamoja kwenye habari hii kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bana, leo ikiwa ni mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2019, ikiwa ni weekend time, siku ya Ijumaa mosi, tumejaliwa kuweza kuiona siku, lakini habari ikiwa ni siku ya Jumatatu, I'm very sorry, lakini habari imekuwa ni mbaya zaidi kwa sababu ndugu jamaa na marafiki ambao wamepoteza ndugu zao katika ajali ya roli ambalo lilijitokeza siku ya juzi, sasa hivi wako katika maeneo ya Msamvu na wanaendelea kufuatilia miili ya ndugu zao ambao wengine bado hawajatambulika, kwa mjibu wa ripoti ambazo zilikuwa zinatolewa na viongozi wa serikali, lakini pia kwa mjibu wa watu ambao walikuwa wanazungumza maneno tofauti tofauti. Wale ambao walibahatika kufika eneo la tukio wakawa wanasema kwamba bado wao hawajabahatika kuona ndugu zao. Kuna ndugu zao ambao waliaga kwamba wanaenda kazini na kuna ndugu zao ambao pia walikuwa wanawaona wenzao wakiwa wako maeneo yale mara baada ya gari lile kuweza kuanza kumwaga mafuta yale ya petroli. So hali ilikuwa ni mbaya sana. So watu wamejaribu kutumia wakati ule kuweza kufuatilia zaidi ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa kwenye eneo la tukio na hawajafanikiwa pia kuweza kukutana nao, kuweza kuwapata, kuweza kuwatambua. Leo imekuwa ni siku nyingine ambayo serikali imeweza kutoa nafasi ya watu kuendelea kufuatilia, kuendelea kuangalia yupi ambaye ana uwezo wa kumtambua ndugu yake, ili waendelee kuhakikisha kwamba basi mambo yote yanakaa sawia kwa mjibu wa kile ambacho walikuwa wamekitangaza. Hata hivyo pia ningetamani kufahamisha kwamba tayari serikali imeshaweka wazi ya kwamba kwa wale ambao watakuwa hawajabahatika kuweza kutambua ndugu zao ni wapi, ndugu zao ni yupi, na kwa namna moja ama nyingine bado amepatia airtime nzuri zaidi ya kuweza kwenda sehemu ya makaburi ambapo watakuwa wameilaza miili ya marehemu hawa kwa kuweka aina ya viashiria tosha vya vinasaba, wanasema ni vipimo vya DNA ambavyo vitakuwa vimewekwa kwa juu pale. So kwa ndugu jamaa na marafiki ambao watafika pale pia watakuwa wamejipatia wasaa mzuri wa kuweza kutambua yupi ni ndugu yao kwa kutumia vile vipimo. Kwa hii inaweza ikawa ni msaada mkubwa zaidi kwa wale ambao bado hawajabahatika kufanikisha kutambua ndugu zao ni akina nani, wako sehemu gani, wamezikwa kwenye kaburi lipi. Kwa kutumia hivyo vipimo inaweza ikawa ni rahisi zaidi, na kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona mkusanyiko wa watu hapa ambao unaonekana ni mkubwa sana. Watu wana shauku ya kufahamu ndugu zao, watu na majonzi yao yote wanatamani kuhakikisha kwamba basi at least hata kama hawakupata wasaa kuweza kuwaaga, basi wajue kwamba ndugu yangu mimi wa damu amelazwa hapa, ndugu yangu, rafiki yangu yuko sehemu hii. Ni vitu ambavyo wanatamani sana kuweza kuvifahamu. Hata hivyo lakini pia utaratibu umeendelea kuwekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata baadaye kwa kadri muda ambavyo utakuwa unazidi, kwa sababu utaratibu wa mazishi unaenda kufanyika, utaratibu mwingine ambao wameuseti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia basi watu wanaenda kuaga ndugu zao na wenyewe wanaenda kuwekwa vizuri zaidi, ili watu waweze kufahamu ni kitu gani ambacho wanaweza kukifanya katika hali na kipindi kigumu kama hiki ambacho wako wanakipitia. So kila kitu tayari wameshakiweka wazi na wameshakiset kiasi kwamba wewe ambaye hujafanikiwa kuweza kupata wasaa wa kuweza kutambua ndugu yako ni yupi, unaweza kupata wasaa wa kuweza kwenda pia pale ukaangalia hivi vipimo ambavyo tayari wameshavitengeneza, wameshaviweka pale ili kuwe rahisi zaidi. Lakini pia unaweza ukaenda ukashiriki pale kuomboleza na jirani yako, ndugu yako mwingine, rafiki yako wa mbali zaidi pia ambaye alifanikiwa kufika pale, na at the end pia ukaweza kuwa moja kati ya watu ambao wakaleta faraja, watu ambao wataleta faraja kwa wale watu ambao wamepoteza ndugu zao. Vitu ni vingi ambavyo vimejitokeza, lakini all in all ni kwamba tunazidi kuwaombea wale ambao wana hali ngumu zaidi, wameondokewa na ndugu zao, ili waweze pia kuwa katika hali ambayo inawapa moyo na faraja zaidi, waweze kuendelea vizuri zaidi kwenye hali ambayo inaendelea. Lakini hata hivyo pia kuna kitu kikubwa ambacho inabidi tukifahamu ya kwamba utaratibu wa mazishi unaendelea, utaratibu wa watu kuendelea pale kwa ajili ya kwenda kuangalia na kushiriki katika mazishi umeshawekwa wazi na tayari watu wameshakusanyika maeneo ya Msamvu, maeneo ya makaburi ambapo yanachimbwa, na kama umebahatika pia kuona baadhi ya video nitakusogezea utaratibu mzima wa namna ambavyo yataendelea, lakini tayari watu wameshaweka mazingira yote ambayo ni mazingira yanayoruhusu kila ambacho kinaendelea kuweza kufanywa na kuwekwa kwenye utaratibu ambao tayari umeshapangwa. Kuna wale ambao pia wamesafiri kutoka kwenye mikoa mingine kwenda kuangalia kila ambacho kinaendelea pia, na nyie mna wakati mzuri pia kuweza kwenda kuungana na wenzenu kuweza kuwaaga pia. Kwa wale ambao pia mlikuwa mko mikoani ambao mmepoteza ndugu zenu pia, masaa bado yanaruhusu kwa wewe kuweza kwenda pale kwa ajili ya kushiriki katika tukio zima ambalo linaendelea. Tukio kiukweli kabisa limeigusa taifa, yani limegusa taifa. Kuna tukio kama hili ambalo lishawahi kujitokeza Mbeya, kama ulipata wasaa pia kuweza kupata airtime ya kukutana na kitu kama hicho. Tukio lenyewe pia lilikuwa linahusisha lori ya mafuta ambayo ililipuka mara baada ya watu kuweza kuchomoa betri. Na vyanzo vya habari pia ambavyo viliweza kutoa hii habari walizungumzia sana hili jambo. Mara nyingi betri zimekuwa ni vitu ambavyo vinasababisha sana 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 matatizo makubwa ya kuripuka kwa magari kama haya. Kwa sasa hivi nadhani ni wakati ambao inabidi tu tusilaumiane kwa kile ambacho kimejitokeza, tupate wakati mzuri wa kuweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukafuatilia na tukafarijiana pia, na to the end tukaelimishana juu ya hili, ili wakati mwingine ambao utakuja iwe ni rahisi zaidi kuweza kujumuika katika kuzuia jambo kama hili. So HAS_BILLION TV tutaendelea kusogezea pia stories zingine zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza, na tutaendelea pia kukupatia update kwa kadri ambavyo tukio litakuwa linaendelea. So hakikisha kama ndo kwanza kabisa umetutembelea hapa ndani ya HBTV, umetune in, umesubscribe pia, na hakikisha umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujuzwa zaidi kwa namna ambavyo hali itakuwa inaendelea katika utaratibu huu wote wa mazishi. HB HAS_BILLION, That is my name. Naomba nikuache then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya utaratibu mwingine ambavyo utakuwa unaendelea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.